Itawezekana vipi kwenda kuoga sokoni kwenye umati wa watu mchana kweupe?
Ni kazi ndogo. Hivyo basi utakapokuwa unaoga hawatakuona, hawatakuona, hawatakuona. Utakapokuwa umeogea pale sokoni mchana kweupe, usiwe na wasiwasi kijana, hakuna kitakachokukuta wala hakuna mtu atakayekuona. Hivyo basi nitakupatia dawa, nitakupatia dawa. Hii dawa utaichukua uiweke kwenye beseni, beseni likiwa na maji. Hivyo basi utakwenda moja kwa moja kuoga sokoni mchana kweupe.
Sawa mganga, nimekuelewa. Kwa sababu nahitaji kuwa tajiri na kuahidi nitatimiza haya masharti yote na nitarudi tena baada ya siku 2.
Waweza kwenda, waweza kwenda kijana, waweza kwenda, waweza kwenda, waweza kwenda. Hono inkanga burege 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 byanza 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 bagabo bagabo bagabulije lije lije ligata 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 gateba gateba kanya hinga hinga wahingira ndugu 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 yakota byara we byara mugayo mugayo beguyuneye.
Niambie damu yangu.
Da, kwanza nipende kuomba msamaha kwa yaliyotokea kipindi cha nyuma. Naomba unisamehe sana.
Mimi niseme tu kwamba mimi sina kinyongo na wewe.
Ndio.
Na wala siku ile unanifukuza pale kwako kwa jazba. Sio kwamba niliondoka na hasira. Yeye nisema ndugu yangu wewe utanikumbuka baadaye.
Kweli.
Kwa mimi sina hasira na wewe hata kidogo.
Ndio.
Sina nielewa vizuri.
Nakuelewa.
Ila tu mimi ndugu yangu nilikuwa nakuelekeza kwamba hebu fuata misingi hii na hii, achana na hili.
Ndio.
Maka hilo swala la kuongelewa unatoka na wake za watu linakuzalisha sana, kwanza nakuvunjia heshima.
Kabisa. Kabisa.
Hebu achana nao ndugu yangu, badilika.
Ndio.
Mimi nilikuja na kuelekeza kistaarabu kabisa kwamba ndugu yangu, hili swali limevuma hapa mtaani. Kila mtu anakuzungumzia kwa ubaya. Unajua unaweza kumuona mtu ni mnyonge, lakini kumbe anakuwazia mabaya kabisa, tena makubwa, anaweza hata kukuua.
Ni kweli kaka.
Badilika ndugu yangu.
Nakuelewa. Yaani nimepita sehemu nakuta taarifa ni hizo hizo. Kila mtu ananizungumzia mimi, nikakumbuka, mwanangu alikuja hapa akanielezea hivi na hivi na hivi, nikapaniki, sijui kama atanielewa, lakini nashukuru wewe ni mwanangu sana, ni familia yangu sana na umenielewa. Hebu nielekeze vizuri. Hizi taarifa ninazozisikia ni za kweli ama zinakuwaje?
Yaani mimi ninachokuelezea hamna uongo wowote. Huo ni ukweli mtupu kwamba wewe ni kweli unatoka na wake za watu. Ni kweli, lakini tena usikatae. Sasa wewe cha kufanya tu hapo ili uishi vizuri inatakiwa kubadilika. Yaani utoke kwenye hiyo mifumo ulionayo uende kwenye mfumo ambao uko sawa. Kwanza tafuta mke uweke ndani, uoe moja kwa moja, uachane na hii mikona kona. Utakuja kuumia ndugu yangu. Nakwambia mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ndo haya sasa. Kama mimi rafiki yako, damu yako, nakuja kukushauri bado unanitoa kwa toka toka toka. Nikasema ila huyu jamaa one day atakuja kunikumbuka.
Da, sema nini familia?
Ndio.
Nina mengi. Kuna sentensi moja huwa napenda kuisema kwamba kofi analopigwa mbu inategemea na sehemu alofanyaje along'ata.
Sawa sawa.
Nina mengi damu yangu.
Sawa sawa.
Najua ipo siku tutakaa tutazungumza. Nina mengi. Nitakuelewesha tu. Lakini nimekusikiliza, nimekuelewa. Kuanzia sasa kila kitu nitakifuatisha ulichoniambia. Inaumiza.
Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba nikushukuru sana kwa kunielewa na umedai utanifuatisha nilichokwambia.
Ni kweli.
Labda nitoe tu msisitizo mmoja kwamba badilika.
Ndio. Nimekuelewa.
Badilika damu yangu na mambo yote yatakuwa vizuri.
Fresh damu yangu.
Nikutakie kila la heri. Sasa mimi ngoja niingie kwanza hivi.
Ndio.
Tutaonana wakati mwingine.
Haina noma.
Bestina, hivi nikueleze nini ili utambue kama mimi nakupenda? Kila siku nalia na neno lile lile tu. Hebu kuwa na roho ya huruma. Mimi nikizungumza nakupenda na maanisha kutoka moyoni kabisa. Nahitaji kuwa na wewe. Sio kukuchezea tu. Nataka kukuoa kabisa Bestina.
Uko tayari kunihudumia
Yaani sio kukuhudumia kuanzia muda huu hata na baadaye. Nipo tayari kukuhudumia kuanzia muda huu.
kwa kila chochote?
Kila kitu nakwambia nakupenda.
Uko serious?
Nipo serious. Hauamini?
Okay, basi sawa, nisaidie simu yako mara moja kwa sababu kuna sehemu nataka niende.
Utakuwa umefanya jambo la maana sana. Yeah.
Hii hapa. Tutawasiliana.
Kumbe kaka wewe wa ovyo eh. Hivi pale umefuata nini kwanza? Kiji mwanamke kipo kama kisoda. Hakieleweki, yani hakikamatiki, hakishikiki. Hakina mbele wala nyuma. Mbona mamishangazi mengi sana wewe kaka humu mtaani? Ukipita huku ukipita kule unakutana. Unashindwa kutongoza hata limshangazi hata limoja.
Shut up wewe. Umekosa kazi za kufanya, si ndio? Eh? Umekosa kazi za kufanya? Yaani umeshindwa kufuatilia mambo yako, unaamua kufuatilia mambo yangu, si ndio? I say, kama umekosa kazi za kufanya useme. Lakini sio kufuatilia mambo yangu. Hapa mjini kila mtu ana mipango yake. Kila mtu na mambo yake hapa mjini. Tafadhali sana. Ulikuwa unataka nikutongoza wewe, si ndio?
We kaka wewe, umekosa kazi ya kufanya eh? Unitongoze mimi kwa lipi ulilokuwa nao na hilo poa lako kabuti ya jeje, mimi nakupeleka wapi? Ukamatiki ushikiki upo, yani upo kama tuli kitumbua we kaka. Eti kama unataka nikutongoze sema
Hebu sikia. Chukua time basi. Ondoka. Sio kaniharibia siku sasa hivi. Ondoka basi.
kwenda zako.
Hivi nyinyi watoto mkoje? Mkikua kidogo tu mnaanza kuleta zao, si ndio? Shaniharibia siku tayari.
I'm repeat to fall in love, oh my love. I can call you darling and be my wife. No mistake to make our life. Hata usiwajali wakitusema kwa machafu. Niko tayari, niko
Mme wako anaelewa uko hapa au?
Kiukweli shemeji yangu, mume wangu hafahamu chochote kuwa mimi nipo wapi ama naishi katika hali gani na nipo mazingira yapi, kwa sababu tulivyoachana hatukuachana kwa mema. Ndio maana mpaka sasa nipo kwako.
Sasa huoni kama utaniletea shida mimi na familia yangu? Kwa sababu mimi naweza nikakupokea leo nikakukubali uishi hapa, lakini siwezi kujua kesho utakuwa kwenye hali gani. Ikitokea umepata shida, wewe unadhani mimi utaniweka kwenye hali gani sasa? Hebu jaribu kufikiria. Mimi sio kwamba nakufukuza ama nakukatalia kukaa hapa, lakini naangalia usalama. Binadamu tunatembea tumeoza muda wowote basi.
Shemeji, huwezi ukapata matatizo yoyote. Tambua mume wangu hafahamu nipo hapa na hajui ni mahali gani nipo, hivyo ni ngumu.
Nimekuja kuomba msamaha mama mtu. Naomba unisamehe na kuahidi sitorudia kwa. Najua kabisa nimekosea pakubwa. Nisamehe mamangu. Nakuomba, bado nakupenda, nakuhitaji. Nisamehe. Nielewe tu.
Kila kitu nakupa. Kila kitu unachokihitaji nakupa. Nini ambacho umekosa kwangu? Nini ulichokikoswa?
Naomba unisamehe.
Yaani unatembea na watoto wa 2000. Unanionaje kwanza mimi? Unanichukuliaje? Sikuhitaji.
repeat to fall in love, oh my love. I can call you darling and be my wife. No mistake to make it.
Please, nisaidie shemeji yangu.
Irene, basi mimi sitaki mambo yawe mengi sana. Nitakuruhusu kwa hizi siku mbili ukae, lakini ukae ufikirie ni wapi utaenda.
Usijali shemeji yangu, na imani hamna kitu chochote kibaya kitakachokukuta, ili hali mume wangu afahamu ni wapi nipo.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Kuwa na amani.
Nikikuhitaji nitakutafuta mwenyewe. Naomba uondoke hapa. Ondoka haraka sana. Ondoka, hujanielewa nini? Hebu ondoka hapa. Muone mjinga mmoja mjinga kama mjinga mwingine tu. Mwanaume mpuuzi huyu. Sijui amenifanyia nini. Nikitaka kumwacha sijui. Si. Hapana. Huyu mwanaume hafai.
Na mie bado nakupenda. Kama ni ndoa mlipita again, say you come back again. But this time I don't want this pain. I'm going to call you my wife again.
Mapungufu yangu yote mimi nimechange. I'm forgotten for everything you have done for me. I'm forgotten. And I say you can come back for me. I'm forgotten for everything you have done for me.